Wakadhalika sarawilu lqasira, na vile vile suruale ambayo ni fupi, allati tanhasiru an asfali dhahri idha rakaa au sajada, suruale ambayo inapelekea kudhihirika mgongo wake pindi anaposujudu au pindi anaporukuu. Au tartafiu fayabdu mifsala rukbati min alkhalfi wa shay'un min alfakhdhi, au wakati anakwenda kusujudu au wakati anakwenda kurukuu, ile suruale yake hapa sehemu ya nyuma, hapa sehemu ya nyuma inapokuwa ni fupi, akisema anarukuu, ile suruale inafanya nini? Inakuja juu, sehemu ya magoti hapa nyuma inaonekana, au sehemu ya paja inaonekana. Anasema fa innahu la yuaddu satira, nguo hii haihesabiki kwamba imestiri uchi au tupu. Wala tujziu salatu biha, wala haifai kusalia nguo katika sala ukiwa umevaa nguo hiyo. Leo mtu anakuja, hatukatai kuna nisfu saqi. Mtume anasema ma asfala alka'baini min alizari fafin nar, lakini huyu sio kwamba amefata sunna ya Mtume, hapana. Kuna zile suruale ambazo zinaunganishwa kwa kupitia zipu hapa, una uwezo wa kuitoa sehemu ya chini ukabakisha sehemu ya nini, ya juu. Sasa kafungua sehemu ya chini kwamba ile ni ubisho. Huu ni ujinga, wapenzi katika imani. Mtu huyu huyu anaingia kwenye ibada ya sala, suruale yenyewe iko chini kidogo tu ya magoti. Anapokuwa anarukuu namna hii, ile suruale inafanya nini? Anaivuta hapa azibe goti, lakini hatimaye huku nyuma inainuka na kuvutika moja kwa moja. Mtu huyu yuko uchi, hajastiri tupu yake.